Nikusalimie rafiki yangu, unaendelea kufuatilia mafundisho kwenye chaneli hii ya Niko Ambaye Niko, na Mungu ametupa neema katika madhabahu haya ili tuzidi kujifunza. Leo tuna topic ya leo inasema, unapoona maono au unapoona ndoto za namba hizi, Mungu ana maana gani? Huenda umeona namba 5, namba 7, namba 8, namba 9. Tunaona kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anatengeneza agano na Ibrahimu, na anamwambia Ibrahimu kwamba mtoto atakapofikisha miaka 8 anatakiwa akatailiwe. Lakini pia tunaona agano lingine ambalo linatokea kati ya wana wa Israeli na Yesu Kristo. Tunaona Yesu Kristo na wana wa Israeli walikuwa wanapelekwa madhabahuni kukabidhiwa kwa mara ya kwanza wakifikisha siku 8. Lakini pia tunaona watu waliookoka kwenye ile safina ya Nuhu walikuwa ni watu 8 ambao ndicho kizazi kilichokuja kuanza mpaka leo. Lakini pia vitu vingine ambavyo tumeshuhudia ni saa 9 tunaona wanapanda Petro, Yakobo na Yohana kusali, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1. Lakini pia na namba mbalimbali zimekuwa zikijifunua kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo unapoona namba hizi ina maana zina hizi maana. Namba 5 inamaanisha neema, lakini pia inamaanisha huduma 5. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 anakuambia wa kwanza katika kanisa ni mitume, wa pili manabii, wa tatu kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu na walimu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii. Ina maana ni huduma 5. Kwa hiyo namba 5 inaonyesha neema ya Yesu Kristo, lakini pia inaonyesha huduma za Yesu Kristo ambazo alimpa mwanadamu. Lakini namba 7 inawakilisha ni namba kwanza ya Mungu, inamaanisha ni namba ya utimilifu katika safari ya kumtumikia Mungu. Tunaona Yesu anafanya kazi au Mungu anaumba dunia kwa siku 6 na siku ya 7 anapumzika. Kwa hiyo uumbaji ulichukua siku 6, siku 7 akapumzika. Lakini tumekuwa tukiona namba 7 zikitumika mara nyingi kwenye Biblia. Namba 7 zimekuwa zikitumika mara nyingi sana kwenye Biblia zikiwa zimaanisha namba ya ukamilifu katika ufalme. Kwa hiyo namba 7 ni namba ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha utimilifu wa Mungu mwenyewe katika kutimiza agano lake. Lakini namba 8 namba ya mwanzo mpya, lakini pia namba ya agano. Kwa hiyo namba 8 ni namba ya agano, lakini namba ya mwanzo mpya. Na tunaona kipindi kile cha Nuhu wanakuja kuanza maisha mapya. Tunaona wanakuja kuanza maisha mapya wakiwa watu 8, lakini pia likiwa ni agano la wana wa Israeli kutahiriwa wakiwa na watu wa siku 8. Lakini pia tunaona. Kwa hiyo tumeona hivyo kwamba namba 8 ni namba sana sana ya agano, kama nilivyosema kwamba mtoto wa siku 8 atatahiriwa. Lakini pia tunaona ni namba ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapelekwa madhabahuni, mtoto wa siku 8 kukabidhiwa madhabahuni. Lakini tunaona ni mwanzo mpya wa kizazi kipya, ina maana ni mwanzo mpya. Kwa hiyo namba 8 pia ni namba ya kanisa, namba ya kanisa, uanzilishi wa kanisa. Lakini namba 9 ni namba ya sala, lakini pia ni namba ya kupata matokeo. Unajua mama anaweza kubeba mimba kwa miezi 9 kapata mtoto, lakini namba 9 pia kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inamaanisha sala, saa ya sala, saa 9. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1 kwamba walikuwa wanapanda kusali muda wa saa 9, muda wa sala. Lakini pia tunaona ni Kornelio alikuwa anapanda na yeye kusali saa 9 muda wa sala. Kwa hiyo na namba nyingine pia 1, 2, ngapi, nitakuja nipate video nyingine nitazielekeza, nitazielezea. Lakini kuna video pia nyingine ambazo nishawahi kuelezea hizo namba, kwa hiyo utaweza kujua. Wengi wanaona namba kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa wajui Mungu anawapa taarifa gani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taarifa ambazo utazijua Mungu anapokuonesha namba ni nini anachokuwa anamaanisha. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.